Uhali gani mtazamaji wa Alu TV popote pale ulipo, ni kualike katika milinga za kimichezo ambapo kwa siku hii leo tunaenda kuangazia tetesi za usajili, pengine nini ambacho kimejiri, nini ambacho kimegonga vichwa katika nyanja tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele huenda katimuka kunako klabu ya Yanga. Pengine kama endapo atatimuka Yanga watatikisika kiasi gani? Yanga watatetemeka kiasi gani? Jina langu naitwa Almanus Mwasenga na kualika dimbani kwa wakati huu nipo na mchambuzi wa zamu. Taenda kumfahamu kwa majina yake na namna jinsi ambavyo pengine yeye hii issue ya Faisal ya Fiston Kalala Mayele anaitazama kwa namna ipi, kama Mayele amepokea ofa nyingi kutoka vilabu tofauti tofauti.
Kwa majina naitwa Suma, ni mdau wa michezo na sasa hususan kwenye soka, mpira wa miguu. Tukizungumzia sasa ishu ya Mayele kuondoka The Young Africans, hiyo imekuwa ni tetesi ambazo tunazisikia kwamba Mayele amekuwa akitakiwa na baadhi ya timu nyingi sana hapa barani Afrika. Miongoni mwa vilabu ambavyo vinamhitaji Mayele ni vilabu kutoka kusini huko, Waarabu wale wanamhitaji, wanahitaji huduma yake. Ni mchezaji mzuri sana Fiston Kalala Mayele, toka ametua hapa nchini amekuwa ni icon, ni nembo tuseme ya East Africa, kwamba ukizungumzia jina tu la Mayele ni mpaka watoto wanamfahamu. Amekuwa maarufu hasa kwa staili yake ile ushangiliaji, pia na kufanya vyema au kufanya vizuri kwenye kazi yake. So ni jambo jema kwa Mayele baadhi ya timu kumuhitaji, ni habari nzuri sana. Ningeona ajabu kama Mayele eti asingetakiwa na timu yoyote ile. Hiyo ningeshtuka kidogo, ningeona maajabu kwa sababu ni mchezaji aliyefanya vizuri na ndio maana amethubutu, ameweza kuingia hata kwenye baadhi ya nominees kuwania tuzo. Tumeshuhudia hapa kwetu Tanzania kachukua tuzo kadhaa. Saizi yupo kwenye category kwenye mashindano ya kafu, wachezaji wa ndani hapa Afrika pia yupo kwenye kategori hizo, kuna tuzo anawania. So binafsi yangu ni kwamba Mayele ni mchezaji mzuri sana. Mayele ni mchezaji bora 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 sana. Mimi binafsi kwa Mayele kiuhalisia, kwa Mayele bwana pale ikitokea ameondoka Yanga, binafsi nitaumia. Mimi binafsi, mimi mwenyewe ni mshabiki wa Yanga, binafsi nitaumia, ila ni mwanamichezo pia. Binafsi nitaumia. Nitaumia vipi? Kuja kuziba pengo la Mayele pale inapotokea ameondoka Yanga, inakuwa ni ngumu kwa hivi karibuni kuja kuziba pengo lake yule mwamba, kwa sababu amekuwa ni mchezaji mwenye juhudi kubwa sana anapokuwa uwanjani. Nje ya uwanja pia tumewahi kusikia mara kadhaa mwalimu akiongea, Mwalimu Nabi aliyekuwa mwalimu wa Yanga. Mwalimu Nabi alikuwa akiongea, anamzungumzia kwamba Mayele ni mchezaji mwenye bidii, ni mchezaji mwenye kujituma, ni mchezaji mwenye nidhamu. Yaani kiufupi kwamba Mayele ana discipline, anamheshimu mtu yoyote yule, anawaheshimu wachezaji wenzie, anawaheshimu viongozi, anawaheshimu viongozi wake, benchi la ufundi. Kwa hiyo sio kwamba labda haya yanatokea kwa bahati mbaya. Sidhani kama nitakuwa nakosea, nahisi ni lazima itakuwa ni hivyo kwamba Mayele mpaka hivi sasa toka ametua hapa Tanzania anacheza ligi yetu hii, si muona amepewa kadi ya njano, au nitakuwa naongopa? Kwa wewe uzoefu wako au kwa jinsi ambavyo wewe unavyofahamu, Mayele
Nadhani katika kumbukumbu zangu nahisi ana kadi moja ya njano amewahi kupewa.
kadi moja ya njano.
Amewahi kupewa.
Basi kama ana kadi,
Sikumbuki ni mechi gani ila amewahi kupewa.
kama basi atakuwa na kadi ya njano, pengine labda mimi ndo nitakuwa nimesahau, ila kiuhalisia yule mwamba ana discipline, ana nidhamu kubwa sana sana sana, na ndo kitu pekee ambacho mchezaji unatakiwa uwe nacho ili uweze kupanda renki na uweze kuwa professional. Ni kitu pekee ambacho unatakiwa uwe nacho. Kwanza uwe na nidhamu. Nidhamu ya nini? Nidhamu ya mpira wenyewe, kuheshimu mpira, pia nidhamu kwa viongozi. Ni kitu kimoja kizuri sana. Utafanikiwa na utatoboa ukijituma. Pia juhudi, kujituma, kupambana. Kati hapa kuna maneno aliyazungumza. Nahisi nakumbuka ilikuwa ni tamasha la Tamasha la Alikiba pamoja na Samatta, alizungumza kiongozi mstaafu hapa Tanzania Kikwete, rais mstaafu alizungumza kwamba tuwape nafasi, sijui wazao wapewe nafasi sana, wasajiliwe kwa wingi. Ila mimi binafsi kiuhalisia, swala lake alilolizungumza sio baya kwa faida ya taifa, ila kwa namna moja au nyingine unaweza ukaamua kweli unawatetea wazawa. Lakini sasa hapo hapo ukirudi ukiangalia wazawa, baadhi ya wazawa, wachezaji wetu wa wazawa wanakuwa hawajitumi, hawajitoi ile 100% kupambania kile ambacho wanachokifanya au kupambania klabu yake. Kwa hiyo imekuwa iko hivyo. Halafu na asilimia kubwa karibia wachezaji wote wako hivyo. Yaani unakuta ni wanawahi kulizika, sio watu wa kujitoa. Yaani wakishasajiliwa hizi timu mbili Simba na Yanga wanajiona tayari washafika, washamaliza. Hawafikirii kwamba mimi naweza nikacheza hapa, nikatoka nikaenda sehemu nyingine nje ya Tanzania, nikatoka tena nikaenda mbali zaidi. Hawafikirii kuhusu hilo swala. Mfano mzuri wangemwangalia Samatta. Samatta amecheza kwa mafanikio makubwa sana. Ndio mchezaji pekee ambaye amewahi kucheza Ulaya kwenye timu kubwa, timu zinazoeleweka. Kwa mfano kama Aston Villa, ndio mchezaji pekee ambaye amecheza pale Uingereza, Tanzania, kwenye timu ya Aston Villa, umeona? Kacheza ligi kuu kweli, ligi kuu ya Uingereza. Samatta yule pale tumemshuhudia akiwa na Aston Villa. Umeona? Kwa hiyo ni upambanaji. Dogo alipambana, kapambana awezavyo, akianzia kutoka klabu ya Kariakoo Simba, ametoka pale, kaenda zake pale Kongo, TP Mazembe, katoka pale yule kaenda zake Genki. Kwa hiyo ni upambanaji na kujituma tu, juhudi, discipline.
Ndio. Na pengine ukitazama katika hii issue ya Mayele, tumeona katika misimu tofauti tofauti Yanga wametafuta mtu sana ambaye alikuja kuziba nafasi ya Simon Msuva, tunakumbuka alipokuwa mfungaji bora msimu ule, lakini pia tunakumbuka Donald Ngoma kuwa mmoja wa washambuliaji hatari sana. Ikaja ikamsajili David Molinga, ikaja ikamsajili Kipe, unaona? Lakini pia tunakumbuka ilikuja kutegemea Ditram Nchimbi kwenye safu ya ushambuliaji. Hii inaleta picha gani sasa katika kuelekea msimu ujao kama endapo Yanga Mayele ataamua kuondoka Yanga?
Mayele bwana, ikitokea kaondoka Yanga, unajua vitu kama hivi waga haviji mara kwa mara. Sio tu Tanzania, hata Ulaya waga iko hivyo hivyo kwamba kuna mchezaji anakuwa ni kwenye timu, anakuwa ni ana uwezo mkubwa, au tuseme kwamba ni yeye ndo anafanya timu ionekane ina performance nzuri. Kwa sizungumzii kwamba Mayele labda eti kwamba Yanga bila Mayele haifanyi chochote, no, sina maana hiyo. Ninazungumzia kwamba Mayele kwa vitu alivyovifanya msimu huu amesaidia pakubwa sana pamoja na wachezaji wake, ila yeye asilimia kubwa amesaidia pakubwa kwa sababu yeye ndo mfungaji pale kwenye mashindano yote ambayo Yanga wameshiriki, ukitoa labda mashindano ya FA, I think. Mashindano ya FA Clement Mzize ndo mwenye goli nyingi tofauti na Mayele. Kwa hiyo ukija kwa upande wa mashindano ya CAF, Confederation Cup, Mayele ameongoza kwa magoli. Ukija huku kwetu kwenye ligi yetu NBC, Mayele bado ni top scorer. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye unaweza ukasema magoli yake yameipa faida kubwa Yanga, magoli ya Mayele. Umeona? Kwa hiyo kama ataondoka Mayele pale Yanga, itakuwa ni kiuhalisia itakuwa ni pengo kubwa, kwa sababu kumpata striker ambaye anaweza akakuofa magoli 10 plus inakuwa ni ngumu. Ni ngumu sana kwa sababu hata Yanga wao unakuta kuziba magepo haya wachezaji ambao walikuwa ni muhimili kwenye timu iliwachukua time sana. Haikutokea tu eti msimu uliofuata wakampata mchezaji. Pale Yanga kuna wachezaji wengi wazuri. Kwa mfano kama Kennedy Musonda ni striker, but anapocheza na Mayele wanakuwa kama wanamsqueeze pembeni ili atokee pembeni. Ila Musonda ni mchezaji mzuri pia, lakini Tukirudi tukizungumzia kuhusu swala la Mayele, swala la Mayele mzee, ile ni shughuli nyingine. Sio tu klabu ya Yanga, hata wapinzani, timu zote ambazo Mayele anacheza nazo hapa ligi kuu. Kiuhalisia tu, labda tukiacha ushabiki, tukaweka ushabiki pembeni, kiuhalisia tukazungumzia mpira, ni lazima ukae unamuogopa Mayele kwamba naenda kucheza dhidi ya Mayele ndani. Mayele hata kama asipokufunga ndani ya dakika 45, bado hutapumua ukasema sasa dakika 45 zimeisha, Mayele hajatufunga kwa hatufungi tena. No. Mayele unaweza ukashangaa mmerudi ndani ya dakika 80, ndani ya dakika 87, 86, 84 na akakuweka kamba. Alishawahi kufanya hivyo dhidi ya Azam, I think. Kuna mechi moja tulikuwa tumetokea nyuma, kitu kama hicho, Azam walikuwa wanatuongoza. Mayele alifunga goli kama acrobat fulani hivi ambayo alipiga. Walimbana sana Mayele, mabeki wa Azam wamepambana naye sana kwamba leo utufungi. Walikuwa wanajitoa, wanapambana kwamba leo Mayele atufunge, lakini mwisho wa siku Mayele akaenda akascore dakika za mwisho, basi na mechi ikawa imeisha hivyo. Kwa hiyo unapocheza na Mayele, Mayele ni ana uchu, yani ni kwamba anapokuwa uwanjani anakuwa ana uchu ya kutaka kufunga tu, hakuna kingine. Ndio maana unakuta kuna wakati anaweza akaamua kufanya kitu ambacho yeye anaona kwake ni sahihi, akaforce, wenyewe tunasema. Anaweza akalazimisha kwamba hapa mimi naenda, na akafanya kitu kweli. Hususan tulishuhudia kuna goli moja ambalo lilimfanya akachukua goli bora, ilikuwa ni Mtibwa, sijui ilikuwa ni Mtibwa, sijui ni timu gani ile. Aliuchukua mpira huku kakokota, kakokota, akapiga chenga, akapiga chenga, akaenda akascore goli zuri. Ndio hilo ambalo limemfanya akapata goli bora la msimu huu. Kwa hiyo kuwa na Mayele bwana, timu yako huko katika safu ya ushambuliaji, timu yako unaiona iko katika mikono salama. Uwe tu na midfielders wanyumbulifu, wabunifu ambao wanaweza wakamlisha Mayele. Na ninachompongeza sana Mayele ni kwamba Mayele light kama angekuwa pale Yanga tungekuwa, simaanishi kwamba labda midfielders ambao wapo Yanga ni wabaya, no. Kuna vitu tu, baadhi ya vitu hawana. Kitu ambacho hawana baadhi ya midfielders ambao wanacheza na Mayele midfielders ni kutokuwa wabunifu, kufanya vitu sahihi kwa wakati sahihi. Hususan labda pale unapoamua midfielders namba 10 tuzungumzie, either namba 8, unapokuwa una mpira kuangalia jicho la pasi kwamba hii pasi natakiwa nimpenyezee Mayele au nimpenyezee mtu ambaye yuko mbele ni nani. Kwa hiyo wamekuwa hawafanyi hivyo mara kwa mara, na ndio maana kuna kipindi ubishani ulikuja hapa katikati baada ya kumuona yule Jean Baleke wa Simba kufunga funga sana, watu wakaanza kufananisha Mayele sijui na Jean Baleke. Nikamwambiaje, ndio unaweza ukafananisha vile kwa sababu huyu anafunga, ila kiuhalisia tu kiuwezo kabisa Mayele yuko juu on top kumzidi huyo Baleke, kwa sababu mimi binafsi, maoni yangu binafsi ninavyoona mimi, Mayele yuko juu kumzidi Baleke kwa sababu Baleke anacheza chini ya midfielders ambao kila msimu wanakuwa bora kulingana na nafasi zao wanazozicheza. Kila msimu inatokea midfielders ambao wanaongoza kwa assist, lazima umkute kama pale Simba utamkuta kuna Chama. Kwa hiyo Baleke amepata bahati ya kucheza na midfielders kama wale ambao muda wote wao wana focus kuwaza kutoa pasi tu za mwisho. Kitu ambacho kwetu sisi Yanga hakipo. Namba 10 wetu alikuwa ni Fei, ambaye hata Faisal mwenyewe before ya kuondoka hakuwa namba 10 ambaye anaweza kupiga pasi mara kwa mara za mwisho kama anavyofanya Clatous Chota Chama pale Simba. Umeona? Kwa hiyo hicho kitu kimemfanya Mayele aweze kufunga magoli ya uwezo binafsi. Yeye anapokea pasi kutoka kina Juma Shabani, inapigwa cross, ana score. Anapokea pasi kutoka sijui upande wa kushoto kwa kina Lomalisa, ana score. Saa nyingine anafunga magoli magumu. So ni striker ambaye amekamilika. Yaani ni striker ambaye ana kila kitu, ana kila aina ya sifa unayojua wewe ili awe striker. Ni mwamba amekamilika. Just imagine kwamba Mayele angekuwa anacheza na Chama, namba 10 ni Chama. Kiuhalisia tu, Chama ni mchezaji mzuri sana kwenye ligi yetu hapa. Kiuhalisia namba 10 kama Chama unaweza ukahangaika sana kumtafuta, labda tu uanze ubishani mwingine ambao huna faida. Lakini kimpira kiuhalisia namba 10 Anaocheza Chama ni namba 10 fulani hivi ambao striker usipofunga utaonekana tu mzembe kiuhalisia. Yaani utaonekana wewe ni mzembe, ni mzembe sana. Utaonekana ni mzembe kwa sababu Chama yeye focus yake yote ni kutoa pasi za mwisho. So kama angekuwa anacheza na Mayele pale, I say, sidhani kama Mayele angekuwa inafikia hatua anaanza kugombania gombania eti kiatu dakika za mwisho hizo. Kwa hiyo ungekuta tu labda tayari Mayele mpaka katikati ya msimu yeye ndo kashajulikana kwamba yeye ndo top scorer na hakuna atakayemfikia tena. Mpaka kufika robo tatu tena ya msimu ndo hivyo hivyo, angekuwa na magoli mengi sana. Kusingekuwa tena na hali hii ya kwanza sijui oh, magoli wamefungana, sijui mpaka sijui kanuni ziamue, sijui na nini, kusingekuwa na mambo hayo. Ila kwa sababu Mayele ndo hivyo, hana namba 10 ambaye anaweza akamlisha mipira kwa usahihi kwa wakati sahihi.
Ndio. Pengine labda kwako wewe, kama endapo Mayele ataondoka kwenye klabu ya Yanga, ni goli gani ambalo utalikumbuka hasa ambalo goli bora zaidi katika misimu yote ambayo amecheza Fiston Kalala Mayele kwenye klabu ya Yanga?
Goli bora ambalo mimi nalizungumzia mimi, kwanza kabisa kuna magoli mawili. Kuna goli alilofunga Azam lile, goli kama la tikitaka alilofunga Azam. Halafu kuna hilo goli ambalo limekuwa ni goli bora. Halafu pili kuna situation aloifanya kwenye mashindano ya CAF ile. Yule mwamba yule alimkimbiza beki mmoja hivi afu akaenda akatoa pasi kwa Musonda ese. Kuna wakati ukikaa mwenyewe chumbani, hata wapinzani kiuhalisia, kuna wakati unaweza ukakaa mwenyewe chumbani na simu yako ukaanza kurudia matukio ya Mayele mpaka mwenyewe tu unakili, unaamua tu kukili kwamba ili jamaa limeshindikana. Na ndio maana unakuta hata upinzani Simba, baadhi ya mashabiki ambao tunakutana nao mtaani tunapiga nao story, yani unaona kabisa kwamba kama vile hawataki Mayele aendelee kubakia hapa Yanga. Kwa wanatamani Mayele tu aondoke, yani kwamba da, hii ni shida nyingine.
Kuna teteza kwamba anaenda Simba Baleke kwa sababu kaondoka.
Tetesi hazizuiliwi. Tetesi na ndo kipindi chake hiki kwamba tetesi hazizuiliwi. Yani usishangae ukasikia tu kwamba bana mchezaji fulani anaenda sehemu fulani, mchezaji fulani anaenda, kwa sababu ndo kipindi chake, kipindi cha usajili, dirisha likishafunguliwa ndo kipindi ambacho kila aina ya taarifa utazisikia. Hata ukipita mitandaoni humo utakuta mchezaji fulani kaeditiwa. Kwa Mayele kwenda Simba sio kwamba ni maajabu, ni mchezaji. Unajua mcheza mpira bwana ni tuseme ni mwajiliwa katika taasisi. Taasisi ya nini? Labda taasisi ya ambayo yupo ni klabu. Kwa mfano kama hiyo taasisi ya Yanga imemwajiri Mayele, yeye ni mfanyakazi. Na mfanyakazi ana uwezo wa kuondoka muda wowote, siku yoyote ikitokea, kwa mujibu wa taratibu. Anaweza akaondoka, akaenda sehemu nyingine kuitumikia. Kwa tetesi ni sehemu yake kwa kipindi kama hiki. Kwa hiyo mimi sishangai kwamba Simba labda kumtaka Mayele au timu fulani kumtaka Mayele au Mayele kutakiwa na timu fulani. Kwa hiyo sishangai, tetesi ni kitu cha kawaida.
Itakuuma sana ukisikia ameenda Simba, akienda Simba.
Yeah, of course, of course. Of course lazima itokee hiyo kwa sababu ni silaha, yani kwamba mpinzani wako anaenda kupata silaha ambayo imekuwa ikiwadhuru wao. Kwa hiyo wameona ni bora waichukue ili na wao walipize kutudhuru. Kwa namna moja au nyingine kiuhalisia hakuna mshabiki ambaye atafurahia juu ya hilo. Mshabiki yoyote wa Yanga hakuna atakayefurahia taarifa hizo.
Asante sana. Pengine labda una la kuongezea kuhusiana na issue hii ya Fiston Mayele kwa yale ambayo tumezungumza yote.
Mi binafsi ningependa sana uongozi wajaribu kuangalia namna ipi ambayo wanaweza wakambakisha Mayele, kwa sababu ikitokea kaondoka Mayele kiuhalisia tunaweza tukawa mashabiki, tunaweza tukawa yani ile mudi ya kushabikia timu yetu inaweza ikawa imepungua kwa asilimia kadhaa. Tutakuwa hatuna tena mudi ya kushabikia timu yetu. Halafu mwisho wa siku tunaweza tena tukakosa, yani imani ikapungua ya kuwaamini viongozi wetu, kwa sababu wamekuwa wakiruhusu watu muhimu kuondoka kwenye klabu yetu. Kwa hiyo ikitokea Fiston Kalala Mayele kaondoka naye, kwa hiyo mashabiki tunaweza tukapunguza imani kuwaamini tena viongozi wetu.
Nimesikia siku moja Fiston Mayele anasema kwamba wote walikuja kutafuta hela, kwa hiyo wakiona hela lazima waikimbilie.
Of course, na ndo maana hapa nyuma nimetoka kuzungumza kwamba Mcheza mpira ni mwajiliwa, eh? Yani yule ni mwajiliwa, japo yeye yuko pale anacheza mpira, lakini yule ni mwajiliwa fika kwa kimkataba.
Kimkataba.
Kwa hiyo ikitokea situation kama hiyo, itatuuma, lakini sasa mwisho wa siku itabidi tu iwe hivyo, yani ambavyo imetokea tutavumilia. Japo ndio akiondoka mwamba kuja kumpata tena mwamba kama yule inaweza ika take time. Kwa mfano kama pale Barcelona kuja kumpata mtu kama Lionel Messi inaweza ikachukua muda mrefu sana, itachukua muda. Kwa hiyo kwa mchezaji mzuri na mchezaji bora akiondoka kwenye kikosi chako kiuhalisia, lazima mshabiki uumie.